Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko na Romeo hapa. Bwana, mambo vipi kaka?
Ah, fresh kaka.
Kama kawa, unyama mwingi.
Ah, fresh sana brother.
Bwana, mishe zinaendaje?
Ah, hivyo hivyo tunapambana mwanangu, si unajua?
Sasa bwana, issue ambayo leo bwana nataka tupige story bwana, kwa mara ya kwanza kabisa katika segment hii hapa mpya kabisa. Nataka tupige story kuhusiana na issue ya DIAMOND na SARA.
Ah, sasa bana nimeiona. Unaona, sema kiukweli, unaona story hii sasa hivi ndio ya mjini. Si unajua?
Sasa hivi ndio story ambayo ina trend kweli, maana jambo ambalo linaendelea bwana ni kwamba DIAMOND bwana, kumbe yule ndo msichana ambaye alikuwa naye tokea zamani.
Sana.
Umeona bwana, tokea DIAMOND hajatoboa maisha au vipi bwana, tokea ni hajawa maarufu. Nasikia yule ndo demu wake yule.
Ah, mimi nakumbuka ilikuwa si unajua bana, ukiwa unafukuzia msichana, unaona, ukiwa unafukuzia msichana mwanangu, si unajua kuna msichana utatoka na wasichana wengi sana, lakini kuna mmoja before utakuwa ndio utakuwa unamkumbuka sana.
Mike kidogo. Hiyo ipo.
Ah, hiyo ipo. Umeona, kwa hiyo DIAMOND hawezi kumsahau, sawa. Umeona, huenda labda hivyo, si unajua, unaelewa. Eh,
Nakumbuka kuna kipindi fulani hivi DIAMOND bwana alizungumzaga kuhusiana na hii issue, alifanywaga interview akasema kwamba bwana, katika wasichana wote ambao yeye ameshakuwa nao ni kwamba huyu SARA bwana ni msichana ambaye yeye alimpenda sana na alikuwa na mahusiano na SARA kipindi hicho hajatoboa. Yani alikuwa tu bisho Uswahilini nini ndo akawa na mahusiano na huyu binti, lakini huyu binti alikuwa kama amkubali mwana. Umeona, kutokana na maisha jinsi yalivyo. Unajua tena maisha ya mtaani mwanangu, ukiwa huna kitu watoto wenyewe nao pia sometimes wanakukataa.
naelewa. Naelewa, sio unapitia sana hizo brother. Eh, sishangai kwa DIAMOND kwa kipindi hicho alikuwa akampata SARA, umeona, akampenda.
Hizo kawaida.
Hiyo ipo.
Ndio.
Umeona, kwa kila mwanaume, umeona.
Ndio.
Ah, mimi nakumbuka kuna binti mmoja au tujiache,
Hiyo ndio tunataka tuisikie sasa kabla hujafika mbali, yani tunaanza nayo.
umeona, binti mmoja hivi nakumbuka ilikuwa kama tano hivi kitambo mwana, ndo
Kuna binti. Kitambo. Kitambo sana 2005, 2015.
2000,
Maana 2005 mwanangu long time.
2015 ya 2015,
Hapo kidogo 2005 nakumbuka nilikuwa sijui darasa la 3, unaona?
2015, umeona, kwa vile nilikuwa nasoma, yeye alikuwa anamfukuzia, umeona, poa, kila nikienda
15. Anachezea vya mbavu.
miezi 6 nafukuzia tu brother, umeona.
Bwana alikuwa na moyo.
Sasa ikafika 2020 hivi, sasa tulikuwa tumepotezana, mimi kana nilikuwa mkoani huko ya umeona. Sasa kama napitia posti zangu, umeona, kaona kama akahisi kama nimejipata, umeona, ni ya mwezi fulani na posti mingi, umeona. Akabidi tukumbushane tu, nikawa na akani-DM akawa tuna chat Instagram nini, tukabadilishana namba za simu, umeona.
Ndio.
Ah, ndio hivyo. Kwa tukarudiana.
Mkarudiana.
Kwa hiyo Mondi sishangai, Mondi.
Kwa hiyo kitu kilichomkuta Mondi naye pia kumbe ashakukutaga zamani.
Ah, shanikuta.
Basi ndio hivyo bwana.
Sishangai.
Sasa hii issue bwana sasa hivi bwana imekuwa ya moto kwa sababu kuna watu sasa hivi kuna theory kama mbili au tatu. Ya kwanza kabisa watu wanasema kwamba issue tu ya DIAMOND kumpandisha SARA jukwaani sio kitu kibaya, kwa sababu tunajua kwamba DIAMOND si mtu wa kiki. Labda amefanya vile ili kupata kiki, jambo liende ile show. Lakini pia vile vile wadau wanasema kwamba ile pale inaweza ikawa imekula kwake SARA, kwa sababu ataonekana watu wataanza kumdiscuss SARA kwamba alikuwa yani yeye amejidhalilisha yani. Umeona, yani kwamba kumuona DIAMOND amefanikiwa ndio ametokea. Kitambo alikuwa anamzingua.
Ah, so kweli. So kweli. Watu wazima, unaona. Kwa hiyo kusema yeye SARA kuwa kama kajidhalilisha, watu wanajua kama kajidhalilisha, hapana. Umeona? Kwanza ile kwanza itakuwa kama ndo itakuwa biashara. Umeona?
Aha.
Wale sasa hivi ni watu wazima, Mondi kama vile mfanya biashara, anaimba pia mfanya biashara. Umeona? Itasaidia sana kwao. Umeona?
Ndio.
Sio kama kudhalilishana, ndio maana akafanya hivyo ili wafanye biashara.
Na sasa hii itamfavor kibiashara zaidi. Maana DIAMOND biashara yake nadhani pale ndio ishaisha. Yaani si ule tu kutengeneza vibe kwa sababu wimbo wa kwanza ule kamwambie ulikuwa unamhusu SARA.
Eh.
Kwa hiyo alivyomuita SARA pale ndio ika make sense kuhusiana na ule wimbo wa kamwambie. Lakini baada ya hapo bwana Watu wanaona kama vile sasa hivi SARA ameanza kufanya interview. Umeona interview zilivyomwagika mzee?
Unaona? Na bado.
Leo kaingia mpaka Wasafi leo. SARA leo kaenda kuhojiwa Wasafi.
Sio poa. Yaani unajua Mondi mtu mzito yule.
Ah, sana.
Yaani ukishana nini tu unafanya tu Mondi kitu fulani. Lazima ukifanya tu Mondi na kitu fulani, Mondi akakuweka toka au akakuzungumzia tu kitu kidogo tu. Lazima uta happen tu, utakuwa ni mna interview kama yote.
Ndio.
Umeona?
Sawa sawa. Nimeona leo bwana katika interview ya SARA pale Wasafi bwana. SARA alikuwa anaongelea akatoboa siri nyingi sana pale za Mondi. Inasemekana kwamba Mondi bwana kumbe alikuwa hajaachana na SARA ile kwamba kila mtu afanye yake, kwa sababu inasemekana kwamba tokea kitambo alikuwa na mawasiliano, japokuwa DIAMOND huku ana ball na macelebrity wengine kama Wema, Zari, nani, lakini bado alikuwa na mawasiliano na SARA. Yaani DIAMOND yani ameshindwa kumove on. Hii issue ndio maana nilikuwa nataka nikuulize hivi vitu hivi tunasema kwamba kwa wanawake kwamba mwanamke bwana mwanaume wake wa kwanza kabisa hawezi kumsahau. Sasa kwa upande wa wanaume je, hivi na sisi pia inakuwaga hivyo kweli kwamba mwanamke wako wa kwanza kabisa washindwa kumsahau, yani utazunguka kote lakini unarudi pale pale?
Hapo hapo ngoja kwanza. Mimi nikuulize, mwanamke wa kwanza umemsahau?
Mimi namkumbuka.
Unamkumbuka.
Yeah.
Basi.
Anamkumbuka lakini sio kwamba eti kurudi labda eti kuwasiliana naye au vipi.
Urudi. Unaweza ukarudi.
Director anacheka hapo.
Bwana
Yaani unamkumbuka lakini sio kurudi. Umeona bwana, yaani unamkumbuka tu kwamba ile kwa yaani unamkumbuka fulani na nini basi.
hebu sikia sasa. Haya. Haya. Ukipita zako nini mbele town, ukipita zako unakutana naye wa zamani. Hapo wewe furaha yako itakuwaje hapo?
Utajisikia vizuri, utazungumza naye, mtapiga story na nini, lakini sio kwamba eti ndo kwamba eti mtarudiana au uanze kuwasiliana naye.
Kaka lazima. Yaani
Hata mimi hata nikutana naye hata sihitaji namba yake. Sasa DIAMOND nashangaa mwenetu amemng'ang'ania mtoto namba yake anayo miaka yote hii.
kuna kitu alikipata pale wenda. Sasa tujui.
Hii inasemekanaga kwamba kwa wanawake ndio iko hivi kwamba mwanaume wa kwanza bwana anakuwaga demu azungushi, inavyosemekana lakini.
Blaza. Kila mmoja yani hakuna mwanaume wala mwanamke. Yaani hiyo kusahau ni ngumu.
Sure.
Ni ngumu sana.
Okay.
Wewe unaelewa nafsi yako inazungumza kabisa hapa yani ni ngumu.
Yeah.
Mondi hawezi kusahau, kuna kitu alipewa
Basi mwanangu, sasa Mondi mwanangu, unajua unaweza usisahau kwa vile labda sisi huko tuko mtaani, umeona kwamba kidogo sisi opportunity ile ya kuwa na wanawake wa aina tofauti tofauti amazing hatuna. Lakini DIAMOND mwanangu ana uwezo wa kuwa na msichana yoyote, hata awe wa Kibrazili awe wa Kinigeria, wa Kipuerto Rico. Umeona bwana? Lakini sasa mwenetu kurudi kwa SARA wa Tandale, watu bwana wanaona kama vile mwenetu bwana, sio kweli.
Kaka.
SARA sasa hivi anaanza kuwa maarufu bwana, akafanywa interview juzi.
Penzi kaka.
Akasema kwamba alikuwa anaongea na Mondi mpaka kipindi Mondi yuko na Wema, yuko na Zari, yeye alikuwa wanawasiliana kama kawaida.
Kaka, mapenzi kaka. Jalishi kama huyu hata kama una mapesa, hata kama sisi mtaani huku ndio. Umeona hatujapata bado. Ukishajipata, umeona. Afu ikifika ile katokea msichana ambaye ulikuwa unamuelewa kipindi kile, yani kwa mahusiano. Umeona? Hata kama wewe una pesa unaweza kutoka na mtu yote yule, lakini ukikumbuka tu. Ukishakutana naye tu kakumbuka, kuna kitu utakikumbuka tu, lazima utarudi.
Unarudi.
Umeona? Mondi sawa akatoka na kina Zari, kina nani, umeona kina Wema, nani yule Tanasha, Fisikali yule pale.
Wema, Tanasha, Hamisa Mobeto yuko pale, watoto wengi unajua hao, list ndefu alafu vyote vyuma.
Lakini sasa kwenda mtoto yule sawa wa Kidigo.
Alafu unajua kweli watu wamemuoji sana sana hawajamuuliza kabila.
Hajamuuliza, yule amuulize kwanza.
Kabila hawajamuuliza, bila wamuulize na kabila kwanza ili tujue ubinti ametokea wapi.
Wala sio poa.
Sio kitu kidogo.
Chibu wako leo. Anaamua kumpandisha
Balaa. Wewe hebu angalia. Kuna watoto mpaka wa Kigana wale. Unajua kuna mtoto Chibu alikuwa naye yule Mgana anaitwa nani? Fantana sijui, yule Mgana alikuwa mtu kweli kweli.
Sio poa.
Lakini bado mwenetu SARA yule pale. Sasa hii issue inavyoendelea bwana, wadau wanasema kwamba SARA bwana anaenda mjini na siku sio nyingi ataanza kupiga madili. Tumeona leo alikuwa Wasafi, watu wanasema kwamba alikuwa yuko na meneja wake kabisa, kwamba biashara, yani SARA sasa hivi yuko kibiashara zaidi.
Inawezekana biashara, si unajua mjini hapa lazima uishi kwa akili, ujiongeze hapo hapo.
Lazima ujiongeze, ukipata nafasi ndio hapo hapo unaishi na upepo. Na SARA sasa hivi amesema ana mtoto mmoja, lakini pia vile vile yuko kwenye mahusiano. Sasa kwa mfano huyu mwanaume wa SARA, kwa mfano ndio ungekuwa wewe, alafu Ameenda kukumbatiana na ex wake, alafu ex wake sasa wewe umuwezi kwa chochote. Unaelewa sijui, unajua bwana unaweza ukawa na ex, mwanamke anaweza kawa na ex wake ambaye wewe unammudu. Umeona bwana?
Eh,
Yaani kwamba mwana tu yupo tu mtaani nini. Sasa ex mwenyewe Simba yule pale mwanangu. Alafu mtoto kaenda kumkumbatia, alafu kama sasa hivi anaanza kupata umaarufu. Hii issue kama ningekuwa wewe mwanangu, hebu tuizungumzie. Yaani wewe ingekuwaje, ungefanyaje?
hii hapo hivi.
Eh.
Kwanza ningekuwa mpole tu. Sababu mimi sina uwezo. Unaona sio maarufu.
Ndio, tatizo sio umaarufu tu na hela.
Sina hela. Hela, hela.
Mtu ana Rolls Royce mwanangu, mtu ana Rolls Royce wewe hata gari utakuta huna. Mtu ambaye ana date na SARA sasa hivi labda hata gari hana. Mwana pale ana Rolls Royce ana kadi 200,000.
Unaona?
Na juzi nimeona kavuta gari nyingine pale.
Kama una hela inabidi tu kae chini, uangalie tu, ila kikubwa tu, kikubwa tu, wewe kama mwanamke anakupenda basi anakuheshimu.
Kwa hiyo mwana awe mpole.
Lakini sasa basi inaumiza hiyo kichwani, lazima uwe na stress.
Ah, inaumiza sana. Lazima uwe na stress vibaya sana.
Mwamba sasa una stress kinoma.
Ndio maana wanaume wanasemaga, ndio maana watu wanasemaga kwamba wanaume huwaga hatuishi muda mrefu. Vitu kama hivi mwanangu. Sasa mwana sasa hivi ana hali gani?
Sipati picha
Hebu angalia mwanangu, mwana sasa hivi ana hali gani kujua kwamba kumbe DIAMOND bado anamkubali SARA kwa namna moja au nyingine.
sana.
Alafu juzi kampandisha stejini, alafu DIAMOND ndio yule pale. DIAMOND akisema tu bwana SARA njoo tufanye maisha. Mwanetu si anatupwa huko mtaani. Mwanetu anatupwa huko.
Kwa hiyo tu kwa sema sema ndio hivyo tu.
Mwanangu kabla yake Escalade mwanangu, sio poa ile gari ndani lina TV.
Kaka, tutafute pesa.
Tutafute hela. Yaani point lazima turudi pale pale.
Tutafute hela.
Pesa mwanangu inakufanya mwanaume uwe mnyonge sometimes.
Ile
Umeona bwana. Lakini ukiachana nayo yote bwana, kuna sakata lingine bwana la ZUCHU.
ZUCHU.
Nasikia bwana ZUCHU bwana siku ile tu kabeba mabegi kamua bounce kwa sababu unajua bwana sio jambo dogo mwanangu kumuona kwamba DIAMOND azungushi kwa huyu mrembo, alafu mrembo tena amerudi kwenye picha sasa.
Kabeba mabegi. Kaondoka. Au
Alafu Mondi naye pia unajua Mondi naye anaenda mbele anarudi nyuma. Umeona bwana, sasa ZUCHU bwana ameona haya masiala kwa sababu watu unajua watu bwana sasa hivi kuna comment. Unajua mtu ukiwa hawa wanawake kama hawa wanaodate na watu maarufu wakianza kuwafuatilia watu wapenzi wao mitandaoni lazima watakupata stress, kwa sababu ZUCHU bwana sasa hivi yupo na zile mambo za kuangalia angalia mitandaoni, kwa sababu watu sasa hivi wameanza kucomment kwamba huyu ndio wifi yao. Unaona wadada wana comment hivi kwamba huyu ndio wifi na tutapambana mpaka uolewe. Sasa ZUCHU nadhani anajisikiaje? Ndio maana akaona abebe mabegi, watu wanamuandama sasa hivi. Na hivi vitu vinamsumbua sana ZUCHU. ZUCHU yuko soft sana, mimi ninavyoona yani. Yaani vitu vidogo tu vinamchanganya.
Sasa ZUCHU hapo kuna vitu viwili. Unaona? ZUCHU kweli kwa kazama kwa mnyama Simba.
Sana sana.
Kwa hiyo inamsumbua sana kwenye akili yake. Kwa hiyo kafikiria jambo alilofikiria hilo ni zuri, au upande mwingine sio zuri. Kwa sababu gani kwamba sio zuri? Akishaondoka pale nguvu tena kwenye mambo yake ya kuimba, nguvu
Inapungua. Na hicho kitu watu walishasema tokea mwanzoni kwamba unaingiaje kwenye mahusiano na bosi wako?
itapungua kabisa.
Mkiachana inakuwaje, utasurvive?
Hapo.
Umeona eh? Hii tatizo.
Ila kwa upande mwingine pia kwenye mahusiano hiyo ni nzuri kubana.
Akiona mambo hayaeleweki bora aondoke.
Kama kwa sababu inamuumiza sana. Mwamba karudi nyuma, mwamba ndio hivyo, mimi niko naye lakini kumbuka nyuma huko moyo uko sawa.
Bado moyo upo kwa mshikaji, yupo kwa binti eh. Sio poa mwanangu. Hii issue kweli ni nzito sana.
Sio poa.
Unajua ni katika vitu ambavyo tumeviona labda iwe kiki kwamba labda Simba ameshamuelezea vizuri ZUCHU au labda alishamwambia kwamba bwana leo nitampandisha ex wangu jukwani. Unajua hii ni sababu moja kati ya vitu ambavyo vilisha kutokeaga before. Zari alishagombana na DIAMOND kisa aliendaga kwenye party akaenda kukumbatiana na Wema. Umeona? Hiyo ilisha kutokea hata kwa Zari pia.
Nakumbuka
Na Zari unaona, lakini ndio hivyo tena ilikuwa ni issue. Sasa huku tena naona kama vile yale yale. Kwa hiyo wewe unavyoona ni kwamba ZUCHU itakiwa ajikaze, atulie, mambo mengine yaendelee.
mimi kumshauri ZUCHU kazi tu,
Director tuko hewani bado?
kwa sababu kichukua maamuzi kama atakayachukua maamuzi ya kubana moja kwa moja, bora kazi tu, kazi tu abaki, ya aendelee kuishi vizuri, aendelee game, aendelee kuwaka.
Abaki.
Japo mapenzi yanaumiza sana. Wewe unaelewa.
Ni kweli.
Wewe yaani wewe hapo wewe elimu wako wewe. Alikuwa mshikaji mwenye hela alafu
Lazima unakuwa uelewi kweli.
uelewi. Kwa hiyo atulie tu, avumilie tu.
Kweli. La.
Kwa mimi namshauri atulie tu.
Nice. Sasa tatizo sasa leo simuona leo ameposti Juma Lokole kwamba ZUCHU ameamua kabisa kwamba yuko serious, ameamua aondoke kwa sababu na kitu ambacho kinamuondoka DIAMOND ni maneno. Umeona, yani maneno ya mitandaoni. Umeona? Sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba DIAMOND ina maana kwamba hajazungumza na ZUCHU wakati kwamba leo nitampandisha mtu eh? Au yani imekuwaje mpaka ZUCHU kweli ameamua aondoke kweli kisa tu maneno ya watu? Kwa nini asimsikilize DIAMOND? DIAMOND kwani anasemaje? Bwana, kwa sababu ndo mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, yeye yuko na mahusiano na watu wa mitandaoni, yeye yuko na mahusiano na DIAMOND. Itakiwa amsikilize DIAMOND au DIAMOND amenyuti.
Sasa huenda wale wamekutana wao wanazungumza lakini si wapenzi. Kwa hiyo haya nje kayasikiliza ndio kwa watu anasambaa sambaa, lakini huwezi jua. Umeona wamekaa na Mondi kiwa wawili kama mtu na mtu wake. Kuna kitu labda Mondi kakizungumza huwezi kujua. Kwa hiyo imepelekea ZUCHU atake kusepa.
Ndio. Aondoke.
Huwezi kujua.
Nice, inawezekana kweli.
Watu angalie tu itakuwaje.
Sema ZUCHU anaondokaga anarudi.
Hawezi kuondoka. Mimi najua.
Anaondoka anarudi. Yaani ujanja wa kusema kwamba yeye angetulia tu.
Kama nilivyomwambia nimshauri asiondoke tu, zile ni hasira tu. Alitulie tu.
Yaani unajua bwana mambo ya kujifanya namna gani vipi alafu unarudi na kwa
Hicho ni noma.
kweli. Kwa hiyo ZUCHU bwana nahisi tu atarudi. Kwa sababu hii issue tungesubiri. Sema tu ndio hivyo, Mange Kimambi naye pia
Sasa hivi ndio hivyo, akafanya nini sasa hivi?
hana app.
Sasa hivi ndio hivyo kama kawaida tunavyoelekea.
Hana channel, hana nini, hana Instagram. Angetupa za ndani kabisa lakini ndio hivyo.
Yule achelewi.
Aisee, bwana basi ufresh bwana, tutazungumza tena topic nyingine kwa mtazamaji, weka maoni yako hapo chini katika comment section na pia vile vile usisahau kusubscribe.
Poa.
Nilikuwa niko na Romeo Juromi TZ, ni msanii wa Bongo Flava, upcoming artist. Unaweza ukamcheki kwenye social media platform zake zote, YouTube Juromi TZ, Instagram pia sivyo hivyo.
Julomitizia.
Na kwa hiyo unaweza ukamcheki ukampa support. Ni mtu ambaye tutakuwa tunapiga naye story hapa daily kuhusiana na vitu ambavyo vina trend mitandaoni.